A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumo ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kama mwezi kama huu ama mwezi kama huu ndio mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani. Nitaanza na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenu ninyi ni uswatun hasana, ndiyo kiigizo chema kwenu ninyi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunapaswa tumwige kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba hakuna kumwiga bali kiigizo chema ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Muislamu akitaka kula ale kama alivyokula Mtume. Muislamu akitaka kutembea atembee kama alivyotembea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muislamu akitaka kuongea aongee kama alivyoongea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Muislamu akitaka kuoa aoe kama ambavyo alivyooa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika maka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale akatumia laqad kana. Wataalamu wanasema idha dakhala qad ala fi'li almadhi daiman dalla ala tahqiq wa taqrib. Kwa hiyo kwa hakika amekuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kiigizo chema, ni kiigizo kizuri kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi ndio maana wataalamu, wasomi, watu wenye ilmu wakaweka masala ya kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kukusanya watu, watu wakae pamoja na wataje auswafihi ama wataje auswafuhu, zile sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana, namna gani zilikuwa, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Watu wakaweka jalsa mbalimbali za kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.